Atasimama pamoja na wewe na mtoto wako, atasimama pamoja na ndoa yako. Wengine ndoa zao zimeshtakiwa kwenye mahakama ya kuzimu, ndio maana ndoa yako haina amani. Wengine walikuajiliwa, kuna wajanja wamepeleka mashtaka kwenye mahakama ya kuzimu, lakini Yesu wa Mkombo anasema hata pale ulipoajiliwa walipeleka mashtaka kwenye mahakama ya kuzimu ili utolewe kazi. Hautatolewa kazi wewe, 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 hautatolewa kazi wewe. Lazima utaendelea na kazi na utapanda cheo, lazima ukapandishwa cheo na mshahara utapandishwa. Waliokushitaki kwenye mahakama ya kuzimu ili utolewe kazi, watakuwa unadunda, watakuwa wanatembea, watakuwa wanalingalinga, watakuwa wanafurahi, watakuwa wanachekacheka. Piga makofi mengi kabisa. Nasema leo unatolewa kwenye mahakama ya kuzimu, lazima ukatolewe kwenye mahakama ya kuzimu. Mume wako lazima akatolewe. Yule kahaba, yule malaya alimtaka mume wako, ndoa yako haina amani. Kumbe yule kahaba malaya alimshtaki mume wako kwenye mahakama ya kuzimu ili mume wako akuchukie, ili mume wako akutoe kwenye ndoa. Lakini Yesu wa Mkombo anasema leo ile kesi naifuta, ile kesi nafuta, ile kesi nafuta, ile kesi nafuta. Yesu wa Mkombo anakuambia lazima ukashinde kesi, lazima ukashinde kesi.